نحن نتحدى أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول أهل البدع بيننا وبينكم الجنائز، ونحن نقول ذلك ونقول بيننا وبينكم الكتب. الكتب موجودة. قال الله تعالى لرسوله: قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فيأتون بالتوراة فتكذبهم. وهؤلاء نأتي بكتب السلف، نأتي بالقرآن، نأتي بالسنة، نأتي بكتب البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وما ألفه أحمد وما ألفه غيره، نأتي بها. ومن هو على طريق هؤلاء ومن ينابذهم ويخالفهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. طيب، kwenye majlisi yetu ya leo insha Allah taala, kwa kalima zetu, vikao vyetu kuhusiana na maudhui ambayo tumeiandika as-sawa'iq al-muhriqa li shubuhati Muhammad Bacho waffaqahu Allah taala at-taihu 'anil haqq. Bado tunaendelea kubainisha shubha na maswali aliyoyajenga kwa ajili ya kumdifai Abu Muawiya Hasan Awad rahimahullah wa ghafara Allah lahu wa lilmuslimina jami'a. Amejenga maswali tayari tumekishaona swali la kwanza na lengo lake. Amejenga maswali kwa ajili ya kumdifai ndugu yake Abu Muawiya Hasan Awad. Na kikao kilichopita tuliona swali la kwanza, na leo tutaona swali la pili na majawabu kuhusu swali hili au maswali haya ambayo ameuliza. Kwenye suala la pili ambapo ndani yake kuna maswali matano, kwa jumla itakuwa maswali sita na ile la kwanza. Ameyatangulizia maneno ya al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Husnul Muhadhara, tarehe ya Misri, pale alipokuwa al-Imam akimzungumzia bwana mmoja anaitwa Uzdumur at-Tawil au Azdamur at-Tawil. Al-Imam Suyuti alikuwa akisema, wama ziltu atadharru ila Allah ta'ala fi halakihi wa alla yuwalliyahu ala almuslimina wa astaghithu bin nabi sallallahu alayhi wasallam wa as'alu fihi arbab alahwali hatta qatalahu Allah falillahi alhamdu ala dhalik. Al-Imam Suyuti Alitaja habari ya huyo bwana na kwamba yule bwana alikuwa akitaka uongozi na akawa anamshawishi yeye aungane naye. Akawa anasema baadaye wamaziltu, kwa sababu ya shari anazotarajia akitawala huyu bwana, anasema wamaziltu atadharau ila Allah ta'ala, sijaacha, kwa maana bado naendelea kunyenyekea kwa Allah mtukufu kuhusiana na kumwomba Allah amwangamize huyu mtu na asimtawalishe kwa Waislamu, na nikimtaka uokovu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo anapokusudia. Kadhalika wa as'alu fihi arbab al-ahwal, lakini pia nawaomba wale masharifu mawalii. Hapa pia ndipo anapokusudia, kwa maana Imam Suyuti amekhalifu aqida ya salaf kwa kutaka uokovu kwa mtume ambayo ni shirki, kadhalika kutaka kufanya maombi kuwaomba arbab al-ahwal ni shirki. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Suyuti rahimahullah amekhalifu aqida ya salaf. Kwa hiyo aliendelea hivyo hata katalahu Allah, mpaka akamfisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na himdi zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutaja haya maneno, huja lengo lake yeye ni kutaka kuoanisha mikhalafa ya Imam Suyuti na makosa ya Suyuti, na si haya tu, Suyuti ana makosa mengi mengine, tawili na makosa ya Abu Muawiya. Je, yanafanana? Bila shaka hata kusema hayafanani, lakini baadaye atasema sasa kama huyo Suyuti bado ni mwanachuoni wa Ahli Sunna, ni kwa sababu gani mmembakisha kwenye sunna na kuwepo mikhalafa hii? Sasa hizo sababu nilizotumia kumbakisha kwenye sunna, kwa nini zisitumike kumbakisha Abu Muawiya na wengine kwenye manhaji salaf, kwenye salafia? Ajenga maswali haya. Kwa hiyo tutakuja kujibu huko insha Allah taala, wa huwa almuwaffiq subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akasema chini yake hapa kuna maswali, hatutoyasamehe maswali haya. Na hapa anapotaja mara nyingi anamkusudia Sheikh Abdul Fadhl. Tunamuuliza al-akh, anasema hivi, tunamuuliza al-akh Abdul Fadhl Qasim Mafuta Qasim. Kwa hiyo akasema chini ya maneno haya kuna maswali hatutoyasamehe. Haya tuulize. Kisha akasema hapa ndo nakuja na maswali yangu kwa al-akh Qasim Mafuta Qasim. Sijui kwa nini yeye anamtaja Qasim Mafuta Qasim kila wakati. Sijui anataka ajibiwe na Qasim Mafuta Qasim, yeye anataka shekhe ndo amjibu, lakini pia yaonesha anataka pia ajibiwe na wengine, kwa sababu anapojibiwa na wengine anajibu. Sasa kwa nini sasa wamtaja Sheikh Abdul Fadhl kila mara wamtaja yeye? Kwani yeye ndo alizungumza kwenye kadhia ya Abu Muawiya? Mbona wapo wengi waliozungumza kwenye kadhia ya Abu Muawiya, tena wamemtaja kwa Abu Muawiya si salafi wengi sana. Kwa nini usiwataje hao? Kipo unachokitafuta, kipo unachokitafuta bila shaka. Kwa hiyo akasema hapa ndo nakuja na maswali yangu kwa al-akh Qasim Mafuta Qasim. Akabainisha malengo yake ili kumdifai Abu Muawiya, naanza kujenga maswali ya kielimu. Akasema hivi, na maswali yangu akasema na maswali yangu yanayofuatia hapa ni maswali mekundu, kwa maana ni maswali ya lazima. Haya tuulize. Akasema swali la pili, yani lile lilotangulia jana, lile kwenye majlisi iliyotangulia ni swali la kwanza. So makta yake na maswali sita. Kwa hiyo swali la pili baada ya maneno ya Suyuti aliyoyataja na mukhalafa wake rahimahullah wa aqida ya salaf, je, anaanza swali lake. Swali la pili binisba le swali la kwanza kule kwenye majlisi iliyotangulia, je, Abu Muawiya Ni salafi au si salafi? Na tayari tumekushajibu kwenye ile makta, kwenye majlisi ile ya kwanza. Kwa anasema swali la pili, je, al-Imam Suyuti amekeuka msingi wa dawa salafia au hajakeuka? Kwa hayo aliyofanya al-Imam Suyuti, amekeuka msingi wa dawa salafia au hajakeuka? Hii swali la kwanza, na anataka ajibiwe maswali haya. Sitosema tunakujibu ewe mtoto wa Bachu, al-Imam Suyuti amekhalifu aqida salaf, la shaka, hapana shaka. Haya, tumekujibu hilo. Kisha ukasema swali la tatu. Sasa tunajua unapokwenda na wewe mwenyewe wasema huko unapokwenda, na tushakuelewa unakwenda wapi. Kwenye makala zile zilizokuandikia tulikubainishia kwamba hapa swali ni moja, hakuna haja ya kuyafanya yawe yote haya. Usiovuruge tu watu, swali ni moja tu. Ni kwamba kama Imam Suyuti amebaki kwenye sunna, ni kitu gani kimembakisha kwenye sunna? Na kwa nini hicho kilichombakisha kwenye sunna kisimbakisha Abu Muawiya na wengine kina Dr. Islam na kina Barahiani kwenye sunna? Kwa anakubali labda wana mikhalafa. Nufrid kwamba anakubali, hakubali. Lakini mara nyingi Ansar Sunna wanakubali kwamba Barahiani ana mikhalafa, Abu Muawiya ana mikhalafa, fulani ana mikhalafa. Lakini kwa nini mlango uliotumika kumsamehe Suyuti usitumike kwa Abu Muawiya na Barahiani, Dr. Islam? Ndio swali lake. Kwa hiyo tutakuja kujibu hilo swali lake insha Allah Taala. Kwa hivyo swali la pili au swali la tatu akasema hivi, ni nini hukumu ya kuomba maiti kwa mujibu wa vitabu vya salaf? Nasema kuomba maiti ni kufuru, ni shirki kwa mujibu wa vitabu vya salaf. Tumekujibu pia hili, na haya maelezo yake pia yako wazi kwenye vitabu vya salaf. Kwa aliyesoma vitabu vya salaf kwenye tauhid anafahamu hilo. Aliyesoma Majmul Fatawa Sheikh Ibn Taymiyyah atayaona maneno haya kwamba ni kufuru. Aliyesoma kutubu za Sheikh Muhammad Imam ad-Da'wa Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ameyaona haya, anafahamu haya. Kisha akajenga swali la nne. Je, al-Imam Suyuti rahimahullah anaingia yani kwenye hukumu hiyo, anaingia kuwa labda ni mushrik au ni mubtadi, kama itakuwa maana ni bid'a au ni shirki, na sisi tumesema ni shirki. Je, al-Imam Suyuti ataingia au haingii? Twakujibu al-Imam Suyuti haingii, kwa sababu yeye ana dharura za kutokuingia, na tutakutajia huko mwishoni. Tutaja kwamba yeye alikuwa ni mujtahid, amekosea, naam, imma hajafikiwa na dalili au amefikiwa na dalili lakini hazijathibiti kwake, au hajafikiwa na maneno ya maulama, kuna sio kwamba jambo hili kadhaa, lakini pia ni mujtahid. Kwa hivyo yeye haingii kwenye kuwa kwamba ni mushriki kwa sababu ya yale ambayo tutayataja. Swali la tano akasema hivi, ikiwa jawabu litakuwa ni kwamba ameingia, kama tumesema ni shirki, kama jawabu itakuwa ni ameingia, maana yake atakuwa ametoka kwenye orodha ya maulama wa ahli sunnah wal jamaa. Tutasema tumekujibu kwamba hajaingia kwenye, yani hajakuwa ni mushriki kwa sababu ambazo zitakuja, hajakuwa mushriki, kwa maana atabaki kwenye maulama wa ahli sunna. Je, akawa anajenga swali lake sasa, je, inafaa kusoma vitabu vya Suyuti? Na ana vitabu vingi karibia 500, akawa analeta maneno haya. Huyu mwamba akasema hivi, Imam Suyuti taja hivi kama almuhimu. Sasa amejenga swali la tano kwamba kama As-Suyuti atakuwa ameingia kuwa ni mushriki kwa sababu ni shirki, je, itafaa kusoma vitabu vyake? Sisi tutasema hajaingia kuwa ni mushriki na itafaa kusoma vitabu vyake kwa sababu hajaingia, kwa sababu ana udhuru.
Na wala hatoki kwenye maulama wa ahli sunna wal jamaa, hatoki As-Suyuti rahimahullah. Maswali yako matano tumekujibu, wafakaka Allah. Sasa akaja akajenga swali la sita, na ndio mahala shahid. Kwenye makala yangu niliyoandika nimemwambia kwamba maswali hapa ni mawili. La kwanza, je, Abu Muawiya ni salafi au si salafi? Swali la pili tulifanya hili la sita. Haya mengine haya ni umeyaandika tu, lengo lako ni kuja hapa. Kwa hiyo maswali ni mawili kwenye sauti zako, yani sauti yako maswali ni mawili tu. Baadaye akaja akalalamika, wewe waona hivyo, lakini mimi naona maswali ni sita, ni husni ittisaq, sio waona hakuna husni ittisaq na kadha. Sawa, basi nakwenda na wewe hivyo hivyo, kama swali ni sita nimekujibu. Sasa tunakuja kwenye swali lako la sita na kujibu pia hapa. Swali la sita amelijenga kama ifuatavyo. Asema Allah muwafikishe na sisi pia, ikiwa hukumu yake yani As-Suyuti ni kubaki katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa, ikiwa hukumu yake ni hivi, yani akasa baada ya kutajiwa sema basi tuomba tutajiwe sababu za kubaki kwake, tutajieni sababu moja, mbili, tatu, nne, tano, sababu ambazo zinamlinda yeye As-Suyuti kubaki kwenye sunna. Simeelewa sana. Kama hukumu yake ni kubaki kwenye sunna, tuambie ndio hivyo, basi tutajieni sababu zinazomlinda yeye na kumfanya abaki kwenye sunna. Tutajieni sababu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano zilizomlinda yeye kumbakisha Suyuti kwenye sunna. Lengo lake ni kwamba Suyuti amebaki kwenye sunna kwa sababu hii na hii na hii. Sasa sababu hizo kwa nini zisitumika kwa Abu Muawiya, kina Dr. Islam, kina Barahiani, ziwalinde na wao wabaki kwenye sunna, wasitoke kwenye sunna? Simeelewa swali. Tayeb. Hapa akasema kuna swali A na B. Swali A akasema tunaomba hoja zinazomnusuru Suyuti baada ya kisha khalifu misingi ya salafia au amewakhalifu masalaf, na mtutajie kwa vitabu. Ataje hivyo, si ni maneno tu, kwa vitabu na chapa na mfano wake. Mbele yangu mimi hapa na vitabu, tanukuu haya maneno. Kwa hiyo hili ni suala A kwenye swali hili la sita. Tunaomba hoja zinazomnusuru alimamu Suyuti. Kwa hiyo anataka hivyo, swali lake liko hivyo. Baada ya kisha amekhalifu misingi ya sunna na amekhalifu ni aqida ya salaf, tunaomba hoja zinazomnusuru yeye Suyuti kwa vitabu. Simeelewa swali. Kwa hiyo anataka hoja zinazomlinda na kumnusuru Suyuti baada ya kasha khalifu nini? Itikadi ya sunna. Na sisi tumesema amebaki kwenye sunna. Kwenye makala yangu ile ya maandiko nilimwambia sisi na nyinyi hatuja tofautiana kwenye kadhia. Je, Suyuti amebaki hajabaki? Tukubaliana amebaki. Ijapokuwa wewe haujui kilichombakisha nani? Suyuti katika sunna. Naamini hivyo. Haujui kilichombakisha Suyuti kwenye sunna, lakini tutakufundisha. Wataja tu kwa sababu watu wataja, wasoma vitabu kwa sababu watu wanasoma hivyo. Alafu akajenga swala B katika swali la sita, akasema katika maswali yote, yani ile swali la sita B akasema katika maswali yote niliyoyauliza hili ndio ajbar, yani ndio swali la lazima, sitolisamehe swali hili. Sasa namtishia nani? Kwa hiyo akawa anadai hivyo. Alafu akaanza kusema tunasema hivi, kwa nini udhuru hizo hazikutumika kwa Abu Muawiya na mfano wake, mfano Dr. Islam, baadaye akaja akamtaja Barahiani, ambao hawana makosa yaliyofikia kosa la Imamu Suyuti la kukhalifu aqida ya salaf. Umeelewa sana? Kwa hiyo tunaomba, kwa maana sema tutasema hivi, kwa nini udhuru hizo Hazikutumika kwa Abu Muawiya na mfano wake kina Dr. Islam, Salim Barahiani baadaye amemtaja, ambao hawana makosa yaliyofikia kosa la Imam Suyuti ambao amekhalifu aqida ya salaf. Akasema naomba Abul Fadhli atilie ihtimamu hili. So kwa nini wewe kazana Abul Fadhli tu? Yeye Abul Fadhli kafanyeje yani? Ana nini? Hebu yu tuambie. Abul Fadhli kafanya nini? Kwa nini usiulize masalafu? Kwa nini unataka tu Sheikh Abul Fadhli tu amefanya nini? Haya. Sasa sisi tunataka kwanza ukubali. Tunataka kwanza ukubali kwa mujibu wa sauti za kwanza na majlisi ya kwanza kwamba Abu Muawiya amekhalifu. Mukhalafa wake ni kusuhubiana na kuwanusuru watu wa bid'a na kushirikiana na watu wa bid'a al-mukhalifun lilmanhaj salafi. Kwanza ulikubali hilo. Na katika misingi ya ahli sunna ni kukaa mbali na watu wa bid'a, na atakayesuhubiana nao atakuwa mtu wa bid'a. Je, vipi atakayewanusuru watu wa bid'a? Manake ni ashad. Tunataka kwanza ukubali hili, na maulama wamelizungumza hili sehemu mbalimbali, na tumekutajia kauli za Sheikh Ibn Baz, yule ambaye anamsifu mtu wa bid'a na kumtetea atakuwa ni katika wao, asema naam. Na tumekutajia kauli za ulama kwa Muhammad al-Imam al-Mubtadi, maneno Sheikh Rabi, maneno Sheikh Ubaid, Dalla al-Bukhari. Naam, maulama wengi wamezungumza, lakini hawa tuwataja kuwa kama maulama wakubwa ambao sitawarejea kwa sasa hivi. Halafu kuna shubha inshallah atakuja kuijibu, wanahitaji kina Abu Zagar na kina Abu Mus'ab kwamba kwa nini wanaona kama maulama wanabaguliwa? Kwa nini maulama wa Yemeni wao wazungumza na maulama wa Saudia? Yani kwa nini hivi? Takuja kulijibu hili, kwa sababu maulama wa Yemen wanampa udhuru pia Muhammad al-Imam. Kwa nini sasa watu wanabagua maulama? Tutakuja kuwajibu majawabu yake kwa mukhtasar, alafu niendelee. Kwa nini kipindi kile zinapotokea kadhaya baina ya Sheikh Abdurrahman al-Adani rahimahullah na kina Hajuri walikuwa wanakwenda kwa kina Sheikh Rabi? Kwa nini walikuwa wanakwenda wakati ule kwa Sheikh Rabi, kwa Sheikh Ubaid, na wakiwasifu? Na Sheikh Abdurrahman al-Adani mwenyewe alikuwa akisema maulama wakubwa ndiyo kheri kulazimiana nao, kama alivyofanya muhadhara wake katika Masjid al-Iman, akawa anawanasihi watu kurudi kwa maulama wakubwa. Mashehe zao hao wanafahamu kwamba hao kina Sheikh Rabi ndio maulama wakubwa kuzungumza kwenye kadhaya. Sasa kwa nini sasa hivi walipozungumza mashehe zenu mnataka kusema kwamba kwa nini mnabagua maulama? Kwa nini kipindi kile mlikuwa mnakubali maneno ya kina Sheikh Rabi wanapokwenda mashehe kule? Leo kwa sababu wameguswa hawa, basi hawa waliowatetea wamekuwa ni maulama wa kuzungumza kwenye kadhia. Sasa hili nitakuja kulizungumza insha Allah. Simeelekea. Sasa sisi tutasema wabillahi tawfiq, hapana shaka juu ya kwamba al-Imam Suyuti ni katika maimamu wa ahli sunnati wal jamaa. Tumjibu sasa swali lake la sita hili. Swali lake la sita ukirejea tushalitaja hapo nyuma ya kwamba anauliza tunaomba hoja zinazomnusuru As-Suyuti baada ya kashakhalifu misingi ahli sunna au itikadi ahli sunna. Lakini pia akauliza hapo swali la pili, kwa maana tunaomba sasa au wasema twasema hivi, kwa nini udhuru hizo hazikutumika kuwanusuru kina Abu Muawiya na wengine kina Dr. Islam ambao wao makosa yao hayafanani na As-Suyuti? Sisi tusema wabillahi tawfiq, hapana shaka kuwa Imam Suyuti rahimahullah min a'immati ahli sunnati wal jamaa, bali katika maulama mujtahidin, bali katika ulama mujtahidin ambao wamekava vile vigezo, wamekidhi vigezo vya ijtihad. Tulitaja hili pia kwenye makala yetu tulokuandikia kwamba shurutul ijtihad ziko nyingi sana.
Wametaja maulama katika kutub usul fiqh, miongoni mwa hizo ayakuna alalim mujtahid, lazima awe anafahamu lugha ya Kiarabu, anafahamu usul fiqh, anafahamu lugha yake kwa mapana, anafahamu nasikh na mansukh, elimu ya hadithi, au anafahamu mambo haya na mengineyo waliotaja. Kwa hiyo hapana shaka kwa Imam Suyuti ni katika maulama wa ahli sunna na ni mujtahid. Na kilichomnusuru yeye kwanza kabisa ni kuwa yeye ni mujtahid, pamoja na kuwa amekosea, kilichomnusuru ni kuwa yeye ni mujtahid. Kwa sababu gani? Kwa hiyo mujtahidi ana nini? Kwa sababu mujtahidi kwenye sheria ya Kiislamu anapojitahidi akakosea, kosa lake lasamehewa, bali anapewa ujira insha Allah, anapewa ujira kwa sababu ya ijtihadi yake. Simeelewa? Ndivyo ilivyo kwenye Uislamu, na haikutumika yani hiki kilichomnusuru alimamu Suyuti kuwa yeye ni mujtahid hakikutumika kwa Abu Muawiya na kadhalika Barahiani na Dr. Islam na wengine ambao wanadhamiria kuwatetea kwa hoja hii au kwa shubha hii, kwa sababu wao hawana martaba ya ijtihad, kwa sababu wao hawajafikia martaba ya ijtihad. Na sitofahamu hadithi aliyotaja al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah Amr ibn al-As radhiallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran, pindi atakapohukumu hakim. Hakimu hapa ni alim, ni hakim alim, sababu hakim tu akawa hivi alafu akafanya ijtihad, si mtu ijtihad, atafanya ijtihad, akusudiwa alim. Akifanya ijtihadi kwenye hukumu akahukumu, thumma asaba, kisha akapatia, falahu ajran, ana yeye ujira mara mbili, ujira wa kujitahidi na kuyafiki haki. Kwa sababu mjinga akijitahidi hata akipatia anapata madhambi, umeelewa? Akikosea ndio zaidi. Wa idha hakama fajtahada, na ikiwa hakim alim atajitahidi na akahukumu, fa akhta thumma akhta, kisha akakosea, falahu ajrun, ana yeye ujira mmoja. Mujtahidi akijitahidi alafu akakosea ana ujira mmoja. Qala Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala fi Majmu' al-Fatawa wa maqalat lah, juzuu 25 kurasa 267, anasema hivi: fahadha fil alim alladhi ya'rifu al-ahkam ash-shar'iyya wa laysa jahila. Hili la kupewa udhuru pamoja na kupatikana kosa na kupewa ajru pamoja na kupatikana kosa ni kwa alim ambaye anafahamu ahkamu za kisheria, ni kwa alim, ni hasa kwa maulama wanaofahamu ahkamu za kisheria, walaysa jahilan, si kwa mjinga au kwa matulabi na mfano wake. Hawa wao hawaingii kwenye hadithi hii. Walakin qad takhfa alayhi ba'd al-umur, yanaweza yakajificha kwake huyo mwanachuoni mwanajitihadi baadhi ya mambo, watashtabihu alayhi ba'd al-ashya, na vikamtatiza yeye baadhi ya vitu. Huyo mwanachuoni pamoja na elimu yake amefikia marhala ya ijtihad, fayajtahidu wa yataharra al-haq, akajitahidi akaitafuta haki, wayanzuru fi al-adilla, akatizama adilla ash-shar'iyya min al-Qur'ani was-sunna, wa yataharra al-hukm ash-shar'i, akawa aitafuta hukumu ya kisheria, lakinahu lam yusibhu, lakini akawa hajaisibu haki, hajaipatia. Fahadha lahu ajru lilijtihad, huyu ana ujira kwa sababu ya ijtihadi. Sasa mtu asiyekuwa na martaba ijtihadi hata akijitahidi akapatia anakosea, kwa sababu si mujtahidi. Qala wa yafutuhu ajru sawab, na utamfutu yeye ujira wa kupatia, wa khata'uhu maghfur, na kosa lake lasamehewa, li'annahu alimun arifun bil qada, kwa sababu yeye ni alim, Ni mjuzi mwanachuoni mwenye kufahamu masala ya qadha. Akaendelea Sheikh rahimahullah ta'ala kueleza maneno haya, waqad alimta, tayari umeelewa. Si hivyo tu, sababu umetaka tukutajie maneno ya ulama, sitokutajia. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu Minhaj Sunna, na tuko nacho hapa, tutanukuu haya maneno. Tutanukuu maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye Minhaj Sunnah an-Nabawiyya fi naqd kalam ash-Shia wal Qadariyya. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alizaliwa mwaka 671. Anasema rahimahullah ta'ala, innal mutaawwila alladhi qasada mutaba'ata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam la yakfuru wala yafsuq idha ijtahada fa akhta. Asema rahimahullah, hakika mtu wa ta'wil, mtu wa ijtihadi mwenye martaba hiyo, alladhi qasada mutaba'ata ar-rasul, yani yule wa ijtihadi aliyefanya ta'wili akakosea, lakini alikusudia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yukaffaru wala yufassaqu idha ijtahada fa akhta, hakufurishwi wala hafasikishwi, haituni fasik pale atakapojitahidi na akakosea. Wa hadha mashhurun inda an-nas, na hili lajulikana kwa watu, yani ahli ilm, fi masail al-amaliyya, kwenye masala ya kiamalia, masail ya kifiqh. Wa amma masailu al-aqaid, ama masala ya kiitikadi, fakathiru minan nasi kafara al-mukhtiina fiha, wengi katika watu wamewakufurisha wanaokosea kwenye masaili ya itikadi. Imam Suyuti amekosea kwenye masaili ya itikadi au fiqh? Masaili ya itikadi. Sasa tuone maneno ya ulama yasemaje. Akishapewa udhuru, kwa sababu gani kapewa udhuru? Tumetaja hapo nyuma, kwa sababu ya ijtihadi. Kwa nini hawa hawajapewa udhuru? Kwa sababu wao si watu wa ijtihadi. Tumekujibu. Ni jambo la kwanza. Haya, tunaendelea na maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wa amma masailu al-aqaid fakathiru minan nasi kafara al-mukhtiina fiha, ama kwenye masala ya kiitikadi wengi katika watu wamewakufurisha wanaoteleza na kukosea kwenye masaili ya aqida. Wa hadha alqawlu la yurafu an ahadin min as-sahaba, na kauli hii haijulikani kwa yoyote mmoja katika masahaba, kauli ya kumkufurisha aliyekosea kwa sababu ya ijtihadi au mwenye marhala ya ijtihadi amekosea kwenye masala ya aqida, tutasema hili jambo halijulikani kwa yoyote katika masahaba, watabiina lahum biihsan, na tabiin haijulikani kauli hiyo. Kwa sisi tuko hapa na maulama na maneno na mawqif ya masahaba. Wala an ahadi min a'immati almuslimin, wala halijulikani kwa yoyote katika maimamu wa Kiislamu. Wa innama huwa fil asli min aqwali ahli albid'ah, na ilivyo kwamba katika asli ni kauli tu za watu wa bid'a, alladhina yabtadi'una bid'atan wa yukaffiruna man khalafahum, ambao wanaanzisha bid'a wanawakufurisha wanawakhalifu. Ndio kule kwenye majlisi ya kwanza tukakwambia Ibn Barjas rahimahullah anawakusudia hawa ambao hawana maarifa kama al-Haddadi na mfano wake, hawayajui haya, hawa wamevuka mipaka kwenye kubidiisha, ndio anawakusudia al-Imam Ibn Barjas rahimahullah. Lakini wewe anzalta manzila sayyi, umeteremsha maneno ya maulama sehemu ambapo sio, ukawahukumu kwa masalafu. Kwa hiyo haya maneno yapo kwenye kitabu hiki Minhaj Sunnah Nabawiyya, ambayo ni juzuu ya 5. Juzuu ya 5 ameyataja rahimahullah taala. Kwa hivyo kwenye kauli hii ya Sheikh Ibn Taymiyyah yaonesha wazi kwamba mwanachuoni mwenye martaba ya ijtihad na daraja ya ijtihad anapokosea hata kwenye masaili ya itikadi na lengo lake ni kumfuata Mtume sallam, huyu ana udhuru. Kwa hiki ndicho ambacho kimembakisha Imam Suyuti kwenye maulama wa ahli sunna, kwa sababu ya marhala yake na rutuba yake. Sasa je, Abu Muawiya na hao kina Dr. Islam na hao kina Barahiani wamefikia martaba hii ili na wao zitumike zile Ili zitumike zile silaha ambazo zimetumika kumbakisha Suyuti kwenye sunna. Je, wamefikia marhala hiyo? Ili ni swali kwa, lakini tushakujibu tayari, tumekwisha kuambia. Tutaje pia maneno ya Imam Shatibi rahimahullah katika Al-I'tisam, anasema rahimahullah ta'ala: al-ibtida'u min al-mujtahidi la yaqau illa falta wa bil-'aradi la bidhat. Asema bid'a kutoka kwa mujtahid haitokei isipokuwa kwa kuteleza, si kwa kudhamiria, si kwa dhati kama amedhamiria, ni kwa kuteleza. Yeye akusudia haki. Na ukimtizama Suyuti, umri wake ametumia kwenye kunusuru sunna, kusherehesha vitabu vya sunna, kuandika, lengo lake ni kumfuata Mtume sallam, lakini ijtihadi zake amefika mahala akateleza, akakhalifu aqida, akafanya mukhalaf kwenye masala ya aqida. Wa inma tusamma ghalta au zalla, yaitwa ni kuteleza tu, ni kosa la ghafla au kuteleza. Lianna sahibaha lam yaksid ittiba'a almutashabih wa ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawil alkitab, kwa sababu muhusika wake hajakusudia kufuata mutashabih, hajakusudia kufuata fitna, hajakusudia yani kutafuta labda tawili ya kitabu, kubadilisha kitabu, tofauti na watu wa bid'a. Yeye lengo lake Suyuti na wengine katika maulama kina Nawawi, Ibn Hajar, kina Al-Baihaqi, lengo lao ni kuifuata haki. Wamekosea kwa sababu wamefika marhala ijtihad, lengo lao ni kuifuata sunna, wakakosea. Kwa hiyo mujtahidi huyu ambaye lengo lake ni hili, ambaye lam yattabi hawa, sema Shatibi hakufuata hawa zake, tofauti na watu wa bid'a ambao washaambiwa mara nyingi na wanaendelea kufuata hawa za nafsi zao. Wala ja'alahu umda, wala hajafanya ndio tegemeo lake kosa hilo na kadha, hajafanya ndio umda yake. Wadalilu alayhi, na dalili juu ya kwamba yeye amekosea tu, hajakusudia. Idha dhahara lahu alhaq ad'ana lahu wa aqarra bihi, atalikubali pale. Yani dalili ya kwamba yeye hakuwa anakusudia kingine zaidi ya kukusudia haki na kuifuata sunna. Lau angedhihirikiwa na haki angeikubali na angenyenyekea, angefuata ile haki. Na hivyo hivyo Suyuti na wengine, lau ingewadhihirikia haki kwa hujja zake, basi wangerudi kwenye haki, kwenye hayo waliokosea. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala naye ana maneno kwenye Miftah Dar Saada, anasema min qawaid ash-shar', juzu ya kwanza kurasa 176, anasema hivi: min qawaid ash-shar'i wal hikma aidha, miongoni mwa kanuni na kawaidi za kisheria na hikma pia, anna man kathurat hasanatuhu wa 'azumat, hakika yule ambaye yatakithiri mema yake na yakawa makubwa, wakana lahu fil islami ta'thiran dhahira, na akawa yeye kwenye Uislamu ana athari za wazi kama ilivyo Suyuti, Bin Hajar, Nawawi, Bayhaqi na wengine, athari yao kwenye Uislamu iko wazi. Wamesherehesha vitabu vingi vya sunna ambavyo makatibu za kisunna zote hata za kibida zinao vitabu vya kwao, wakisherehesha ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo lao ni kuinusuru sunna, kwa hiyo athari zao ni dhahira. Fa innahu yuhtamalu ma la yuhtamalu lighairi, hakika ilivyo ni kwamba panavumilika kwake mambo ambayo hayavumiliki kwa mwingine. Wayufa anhu ma la yufa an ghairihi, na pasamehewa kwake yasiyosameheka kwa mwingine. Fa innal ma'siya khabath, hakika ilivyo maasi ni uchafu. Walma'u idha balagha alqullatayn au qullatayn lam yahmil alkhabath, na ilivyo maji yakiwa yamefika zaidi ya qullatayn, mara nyingi hayabebi khabath, hayabebi khabath, hayabebi najis. Kwa hili ni jambo la kwanza lililombakisha al-Imam Suyuti kwenye sunna katika maulama al-sunna, ni kuwa yeye amefikia marhala ijtihadi na amekosea kwa ijtihadi, na lengo lake ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hao waliowataja hawajafikia rutuba hiyo. Tumeeleka eh? Tayeb, kipengele cha pili na cha mwisho. Kipengele cha pili na cha mwisho katika kumjibu.
Pili tusema hivi, kilichomnusuru al-Imam Suyuti na wengine ambao wamekhalifu imma aqida ya salaf au manhaj ya salaf katika maulama mujtahidin, ni kwa sababu ya kuwa wao imma hazijawafikia wao nusus, dalili almujiba limarifati alhaq, zinazowajibisha kuifahamu haki, au zimewafikia hazijathibiti kwao, wakaona labda ni dhaifa, lakini wana marhala jitihadi wao wamejitahidi, wakaona hii dalili lakini ni dhaifu, akafanya makosa kwa sababu ya kuona nasi ipo lakini ni dhaifu, lakini yeye ni mujtahid, tofauti na sisi, sababu wewe si mtu wa ijtihadi. Nani kakwambia ukajitahidi wewe pale mpaka uje usamehewe? Lakini kwa maulama hilo, au iwe hajafikiwa na nasaha za maulama na maelekezo ya maulama, na hili ndilo ambalo limemnusuru, pamoja na kuwa yeye anabaki kwenye ijtihadi, hili ndilo ambalo limemnusuru al-Imam Suyuti. Ima hajafikiwa na dalili za kwamba hilo lilofanya halifai ayuha Suyuti, au hajafikiwa na nasaha na maelekezo ya maulama, hajafikiwa. Na lau angefikiwa hilo lingetajwa, na wala asingeacha kuifuata haki vile tunavyojua kutoka kwake, lakini bado yeye ni mujtahidi. Au iwe imethibiti kwake nusus, lakini anaona ni dhaifu kwa ijtihadi, rudi pale pale nyuma. Hili ndilo ambalo limembakisha Suyuti kwenye sunna na katika maulama wa sunna, pamoja na makosa yake haya. Na hili halikumbakisha huyu Abu Muawiya na wengine hao waliowataja kina Barayani, kina Daktari na wengine ambao hawajafikia rutuba ya ijtihadi, kwa sababu kwao imethibiti na wameelezewa, wamenukuliwa maneno ya ulama kwa hujja kwamba fulani ni mtu wa bid'a, amekhalifu kadha kadha. Hata hao wengine ambao walikuwa wakionekana watembea na watu wa bid'a wakawa wanabidishwa kwa sababu hiyo, washafahamishwa. Ndio maana Imam Ahmad alipoulizwa na Abu Daud Sijistani anasema rajulun min ahli sunna ma'a sahibi bid'ah, waonaje kuhusu mtu wa sunna anatembea na mtu wa bid'a, atruku kalamahu, niache kuongea naye? Qala la, sema hapana, awatuulimuhu, kwanza mfahamishe, anna rajula alladhi ma'ak, kwamba mtu ambaye uko naye ni mtu wa bid'a, wa illa fa'alhiqu bi, akiacha khair, asipoacha mkutanishe naye. Kwa hiyo baada ya kujua, na wao hawa wanafahamu na washaambiwa, washasomewa maneno ya maulama kuhusu hilo. Sasa hebu tazama maneno ya Imam Ahmad At-Tuwaijiri rahimahullah, anasema maneno haya yanabidi yafanyiwe tatbiq kwa wale wanaowasifu matablighi watu wa bid'a, baada ya kubainikiwa, baada ya kufahamishwa. Kwa hiyo hawa wanafahamu hawa, si kama kina Suyuti, kina Ibn Hajar ambao waliishi katika zama ambazo hawakubainishiwa, hawakufikiwa na maelezo haya kwamba hapa mmekhalifu sahihi kadha na kadha, na wao walikuwa kwenye ijtihadi. Hawa ni tofauti, bali wamepata muda wa kuyasikiliza maneno ya ulama na kuyafahamu, lakini hawa zao zikawaongoza kwenye kuyanusuru yale wanayotaka wao. Sasa kwenye hili pia, na haya ndio yataja haya yaliyombakisha Suyuti na hayakuwabakisha hao waliowataja, tutakunukulia pia maneno ya ulama kuhusu hili pia, kwa sababu tumetaka maneno ya ulama. Mbele yangu na kitabu Majmul Fatawa Sheikh Ibn Taymiyyah juzuu ya 23, juzuu ya 23, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameyataja masala haya kwenye ukurasa wa 346. Kurasa 346 anasema hivi, alikuwa akizungumzia na akikariri masala ya udhuru kwa sababu ya tawil, na kwamba udhuru unaweza ukawa kwenye masala yaliyotokea tawili, makosa, ima ni masaili ya kifiqhi au masaili ya kiitikadi. Anasema rahimahullah, wa hakadha al-aqwalu allati yakfuru qailuha qad yakunu ar-rajulu lam tablughuhu an-nusus al-mujiba limarifati al-haqq. Na hivyo hivyo Aqwali ambazo anaweza akakufuru msemaji. Wa hakadha alaqwalu allati yakfuru qailuha, na hivyo hivyo kauli ambazo anaweza akakufuru msemaji. Qad yakunu ar-rajulu, anaweza akawa mtu lam tablughuhu an-nusus almujiba limarifati al-haq, zinaweza zikawa mtu hazijamfikia dalili zinazowajibisha kuifahamu haki. Waqad takunu indahu, jambo la kwanza, waqad takunu indahu, na zinaweza zikawa kwake zishathibiti. Waqad takunu indahu, tayari zimethibiti, wala tathbut inda, lakini kwa usahihi kwake anaona hazijathibiti, ni dhaifa, au lam yatamakkan min fahmiha, au hajamakinika kufahamu, ni mwana ijtihadi lakini hajamakinika kufahamu. Sije na wewe ukaja katika maneno ya ulama ukasema mimi sikufahamu. Wewe hauna martaba hiyo, wewe si mujtahidi wa kujitahidi kwenye dalili. Wewe kauliza maulama wakwambie. Waqad yakunu qad aradat lahu shubhat, au inaweza ikawa zimemfikia yeye shubha ya adhuruhu Allah biha, akampa udhuru kwa sababu ya hizo shubhat zilizomtatiza yeye mwana ijtihadi. Narudia maneno haya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema faman kana min almu'minina mujtahidan, yoyote atakayekuwa katika waumini ambaye ni mujtahid au ni mujtahid fi talabi alhaqi wa akhta, kwenye kuitafuta haki na akakosea, fa inna Allaha yaghfiru lahu khata'a, hakika Allah anasamehe kwa ajili yake kosa lake. Na mzee maneno yako wazi haya, kainan ma kana, liwe litakavyokuwa kosa lake, sawa kana fi masail an-nadhariyya au al-amaliyya, sawa sawa ikiwa ni kwenye masail ya itikadi au masala ya fiqh. Hadha alladhi alayhi ashabu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na hii ndio mawqif wako nayo masahaba, wako juu yake masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa jamaahiru a'immati muslimin, na jumhuri jopo ya maulama wa Kiislamu. Na sisi tuko hapa pia, sisi masalaf tuko hapa. Kwa haya ni maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ambayo moja kwa moja kabisa yeye anamgusa Suyuti na wengine katika maulama wana ijtihadi, na hatuingii sisi. Kadhalika anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu cha Al-Istighatha fi Radd ala al-Bakri, au kwenye radi yake ala al-Bakri, asema rahimahullah ta'ala, fa inna ba'da ma'rifati ma jaa bihi ar-rasul, sisi hakika sisi baada ya kufahamu aliyokuja nayo mtume, na'lamu bidharura, tufahamu kwa dharura, annahu lam yashra li ummatihi ay yad'u ahadan min al-amwat, tufahamu fika kwamba mtume hakuweka sheria kwa umma wake kumuomba yeyote katika maiti, la al-anbiya wala salihin wala ghairihi, si manabii wala salihin wala wasiokuwa salihin, hajaweka sheria mtume. La bilafdhi al-istighatha, si kwa tamko la kutaka uokovu, wala bighairiha, wala kwa tamko lingine, wala bilafdhi al-isti'adha, si kwa tamko la kutaka kinga, wala bighairiha, kutaka kinga na hifadhi, wala bighairiha, wala kwa neno lingine. Hajaruhusu mtume sallallahu alayhi wasallam, kama annahu lam yashra li ummatihi as-sujuda limayyit, kama ilivyo kwamba yeye sallallahu alayhi wasallam hajaweka sheria kwa umma wake kumsujudia maiti, wala ila mayit, au kwenda kusujudu alipo maiti, wala hawi dhalik, bal na'lam annahu naha an kulli hadhihi al-umur, bali sitofahamu fika kwamba yeye sallallahu alayhi wasallam ameyakataza mambo yote haya, wa anna dhalika min ash-shirki alladhi haramahu Allah ta'ala wa rasuluhu, na kwamba haya ni katika ushirikina alioharamisha Allah na mtume wake. Lakini kina akasema sasa, lighalabati aljahli, kwa sababu ya kughilibu ujinga, kutokujua, wa qillatu ilmi bi athari risala, na uchache wa ilmu na athari za risala za ujumbe, fi kathiri min almutaakhirin, kwa wengi katika waliokuja baadaye, lam yumkinu takfiruhum bidhalik, haijawezekana kuwakufurisha wao kwa hilo kuingia kwenye, yani kwa sababu ya kufanya mikhalafa ya kiitikadi, haitafaa kuwakufurisha wao pamoja na kufanya mikhalafa ya kiitikadi, hatta yatabayyana lahum ma jaa bihi rasul mimma yukhalifuhu, mpaka iwabainikie wao Yale alikuja nayo Mtume sallama katika yale yako kinyume chake. Kwa hiyo kutokufikiwa na hujja za uharamu wa jambo fulani, kutokuthibiti hujja za uharamu wa jambo fulani ni moja kati ya sababu za adha za udhu, ambapo kwayo amesemehewa Suyuti rahimahullah. Sasa je, hawa uliowatetea hawajafikiwa na maneno ya ulama kwamba fulani mtu wa bid'a, usisuhubiane naye? Maneno ya ulama yako wazi, mara nyingi yasomwa, wanayafahamu. Kwa nadhani hili liko wazi. Na nukuu maneno ya mwisho ya Sheikh al-Islam rahimahullah kwenye kitabu hicho hicho, radi yake al-Bakri, walihadha asema, walihadha kuntu aqulu liljahmiyya min alhululiyya wan-nufaq, na kwa sababu hiyo nilikuwa nikiwaambia aljahmiyya na hululiyya katika nufat, wale wanasema kwamba Allah halla fi ajsamu fi kulli makan, Allah ameingia kwenye viwiliwili kila mahala, hululia. Wanaokataa Allah kuwa juu ya arshi, wanaokataa Allah kuwepo na mfano wake, alladhina nafau an yakuna Allah ta'ala, yani anabainisha sasa jumla bayania, ambao wao wamekanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa fawqa al-arshi, kuwa juu ya arshi. Nilikuwa nikiwaambia hawa lamma waqa'at mihnatuhum, ilipotokea mitihani kwao, fitina yao, ana law wafaqtukum kuntu kafira, mimi ningewaafiki kwenye hayo mlokuwa nayo nyinyi, mimi Sheikhul Islam ningewaafiki nyinyi kwenye hayo mlokuwa nayo, kuntu kafira, ningekuwa nimekufuru, ningekuwa kafiri. Kwa nini ewe Sheikh Islam Taimia? Qala li anni a'lamu anna qawlakum kufur, kwa sababu mimi ninafahamu kauli yenu ni kufur. Kwa sababu anafahamu. Wa antum indi la takfurun, lakini pia nyinyi kwangu mimi hamkufuru, liannakum juhal, kwa sababu nyinyi mlikuwa wajinga, mlikuwa wajinga. Wa kana hadha khitaban liulamaihim wa qudhatihim wa shuyukhihim wa maraihim, haya maneno yalikuwa kiwaelekezea hao maulama wao, makudhati wao, mashekhe wao, viongozi wao. Wa aslu jahlihim shubhat aqliya, na asli ya ujinga wao ni shubha za akili, hasalat liruusihim fi qusuri fi ma'rifati almanqul sahih wal maqul, ni kwa sababu ya yani shubha zilizoingia kwenye akili zao zikatokea kwa viongozi wao kwenye uchache kufahamu, kuifahamu yale, kuyafahamu yaliyonukuliwa sahihi na yale ambayo yatakana wayafahamu sahihi almuwafiq lah. Fakana hadha khitabuna, ikawa hayo ndio maneno yetu. Fahadha lam nuqabil jahlahu ay al-Bakri waftiraahu bitakfir bimithli kama law shahid. Wakaendelea kusema maneno hayo. Ashahidi ni kwamba yeye anasema mimi lau mimi ningewaafiki nyinyi kwenye makosa yenu hayo ya kiitikadi ningekuwa kafiri, kwa sababu mimi nafahamu, lakini nyinyi mlikuwa wajinga, ndio maana mkapewa udhuru. Kwa hili ndilo ambalo limemfanya Suyuti na wengine, kwa sababu hawakufikiwa, lilomfanya Suyuti na wengine kubaki kwenye njia ya sawa na kubaki katika maulama wa sunna, kwa sababu hawajafahamisha, hawakufikiwa na hayo. Bikhilafi haula, kinyume na hawa, tofauti na hawa, hawa wamekishafikiwa, wamebainishiwa maneno ya ulama kuhusu fulani, kuhusu kadhaa, kuhusu jambo fulani, hujja imesimama kwao, hawana udhuru. Mimi niishie hapa, insha Allah kesho yasara Allah, Allah akisahilisha, akifanya wepesi, tutaendelea tena na majlisi ya tatu kuhusu kadhia ya maneno yake dhidi ya Sheikh Rabi, kwamba Sheikh Rabi ndio ameleta, amesababisha vurugu kwenye dawa. Lakini pia asema maulama au watu wengi au maulama wanalijua hilo, si ni maulama gani? Tutakuja kumuuliza ni kina Safar al-Hawali, kina Khalid Rashid, kina Muhammad al-Uraifi au maulama wa sunna. Bila shaka anakusudia maulama wa kihizbi, makhawarij, kwamba wanafahamu Sheikh Rabi ndio ameleta vurugu, wao wanaona hivyo. Sasa ukiwataja hao basi uandae na majawabu ya kuwatetea, sababu sisi tunafahamu hao wamekhalifu akida ya salaf na hawajamzungumza Sheikh Rabi isipokuwa ni kwa sababu Sheikh Rabi amewakhalifu wao kwenye masaili kwa adilla na hujja, amewafanyia raddi wao. Kwa sababu Barayani pia tukawataja hao kwamba hawa masheikh, yani anawanukuu hao dhidi ya Sheikh Rabi na kuona ndio maulama wa kurejewa.
Kwa hiyo awanusuru maulama ruus alhizbiyin, viongozi wa mahizbi, alafu anawafanyia tani yani mashaikh wa sunna kina Sheikh Rabi, kina Muhammad Aman na wengine, kwamba hawa wameleta dawa salafi jadida, hawa kina Sheikh Muqbil. Hili pia hatutoliacha sisi, pia hatutolisamehe. Wallahu waliyut tawfiq.